الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Yoyote anayemiliki gari ambalo atembea nalo baina ya Waislamu ni lazima atambue sheria za barabarani, ili asije akawa ni sababu ya kuharibu mali za watu, kuua watu, kuleta ajali mbaya kwa kule kutojua sheria za barabarani. Kwa achunge haki za watu, walialla ya'rida wahidan minhum ila shay'in min tilka al-akhtar, asije akamuingiza yote katika Waislamu ambao maskini hata hayumo akamtia kwenye hatari. Kuna accident nyingine ni watu kujitakia. Nitawapeni mfano. Kuna ajali imetokea wiki hii kule Marekani, ambao kulikuwa na mtu alikuwa yuivuta na kamera, mara ikatokea ajali wakati yavuta na kamera. Mtu ana pikipiki na mmoja ana gari. Sasa waonyeshana ubabe barabarani. Yule mwenye gari akaja kama mbele ya yule mwenye pikipiki, kidogo ampendue, akirudi hivi ametoka kwenye laini, lile gari akashindwa kulikontrol, ile gari ikaingia kwenye barabara ya pili. Huko kulikuwa na gari maskini, mtu hata hajui kuendelea nini, akampendua mwingine kule, akapendua magari kule, ikatokea balaa kubwa sana. Na si ajabu kulikuwa na maafa ndani yake. Na yule mwenye pikipiki huyo akaenda zake, ansalimika, akaenda zake, lakini huko ashasababisha maafa, magari yamependuka ya roll. Sababu nini? Sababu ni upuzi tu wa kuonyeshana ubabe katika barabara. Basi pengine wamekosana, wametupiana maneno, yule atakumuonyesha na atakumuonyesha. Mwanzo kitu hichi hata kisikutie kwenye ukiwa wapeleka gari. Kuna mzee mmoja, Allah yaghfir lahu warhamu, ilikuwa wakati mwingine nikipeleka mimi gari twenda baharini kufanya mazoezi asubuhi, Allah yaghfir lahu warhamu. Sasa ule ujana, angalia huyu bwana wengi hapo, angalia. Akaniambia, sikiliza kijana, nitakupa maneno na mimi sijasahau mpaka leo. Ukipeleka gari, hawa wote hawa wanaopeleka ona wote hawa mwenda wazimu, mwenye akili wewe tu. Siuelewa maana haya maneno. Watu wote wenda wazimu, mwenye akili wewe tu. Yani usimpigie mahesabu mwenzako, wewe peleka gari lako, usilipeleke la mwenzako. Waelewa maana ya maneno? Wewe wamuona mtu yuaja na gari kule, yuaja vibaya, wewe wasema yule atakata hivi alafu mimi nitapita na hivi. Kwani wewe ndo alipeleka lile? Wewe peleka lako. Waelewa nazungumza nini? Wewe peleka gari lako tu. Bimaana ukiona kitu kama hicho, wewe ondoka, wachana naye. Usimpelekee gari na wewe uko ndani ya gari lake, ukawapeleka magari mawili, lako na la wenzako. Alafu usione watu wote wana akili timamu, huyu ataingia vibaya. Wewe sasa tulia, wewe ndo mwenye akili sasa peke yako, wengine wenda wazimu. Ukifanya hivyo wewe utaketi kwa raha sana barabarani, hata mtu akikuudhi, wana wazimu. Lakini ukijifanya wewe waleta ushindani mabarabara yetu haya, utaleta balaa wewe, utakuja kuleta maafa. Ngoja nimuonyeshe mimi. Wamuonyesha nini? Muonyesha mwenye tuktuk mwenyewe dude lake lile ni chuma, wewe chako kijigari kimetengenezwa Japani kule cha plastiki, mara amekukwaruza ye mwenyewe amechukua itwa nini squad, hana shilingi ya kukulipia. Gari imekuangura, waambia hii kupiga rangi itaka kama 10,000 hivi. Ukimshikilia jambo sina, nisamee amo nisamee, ndio ishakwenda hiyo. Umpeleke wapi? Hawezi kukulipa chochote. Mwisho wa kuisha hasara yarudi tena kwako. Kwa hiyo haina haja ya kuleta ushindani.
Hujui mwanadamu, huenda mauti yakakujia ghafla, uwe huwezi kuishi kile kipindi ambacho ulidhani utakidiriki au watarajia kuwa utakiishi kipindi hicho. Wewe watarajia kuwa utaishi umri fulani, Lakini umri hauko katika mikono yako, umri uko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu wakati ni ghali sana, na wengi katika sisi tutakumbuka ughali wa huu wakati wakati tunapofikiwa na mauti. Hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Mauti yashamjia sasa, ndiyo akumbuka umuhimu wa wakati, atamani lau kama atarejeshwa duniani afanye amali. Na hii ndiyo umnia ya watu walioko makaburini saa hii, wale ambao tayari washazikwa, wamefariki wakazikwa. Kama kuna kitu wakitamani ni kupata wakati, na hawaupati. Wapate wakati warudi duniani wafanye ibada, angalau rakaa mbili mtu swali, lakini hapati. Mimi na wewe bado tuko katika uhai wa dunia. Bali watu wa motoni, kama kuna kitu ambacho watakiomba sana ni kupewa muda angalau waje warekebishe amali zao ziwe njema. Wamejua huko ndani ya moto wa Jahannam umuhimu wa wakati. Ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Lakini wengi katika sisi tuchezea wakati.
Wama hadhihi alhayatu ad-dunya